Siku chache baada ya Rais William Ruto kuwafuta kazi mawaziri wote katika baraza lake la mawaziri, sasa ametangaza kuhakikisha kuwa anachagua mawaziri walio na tajriba, utendakazi na maadili mema, akiwataka Wakenya kumwombea anapofanikisha jukumu hilo.
Kenya tutaisimamia vizuri mpaka Kenya hii ibadilike.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AICPA Ndogino, kaunti ya Nyandarua, Rais Ruto amesema mazungumzo ya kitaifa ya siku 6 yatampa nafasi wakati akijaribu kuwasaka Wakenya watakaohudumu katika serikali yake na kuhakikisha kwamba anatimiza yote aliyowaahidi Wakenya katika manifesto yake.
Mimi Rais nikupongeze kwa yale ambayo yote unapanga kuweka Kenya kwa laini. Kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii, kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana, lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, Rais, utapata matatizo.
Na japo kumekuwa na atiati kuhusu uhusiano wa Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, Gachagua aliyeandamana na rais amewataka wenyeji wa Mlima Kenya kuunga mkono serikali ya Rais Ruto.
Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona area zingine, watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa.
Akiorodhesha baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo serikali yake imeanzisha katika eneo hilo, Rais Ruto amesema ametenga shilingi bilioni 1.5 za miundo msingi katika kaunti ya Nyandarua ili kuimarisha umeme na ujenzi wa soko la kisasa eneo la Ndaragwa. Soko ambalo anasema litahakikisha biashara zinafanyika katika mazingira bora, huku akibaini kuwa azimio la serikali ni kuona kwamba watu takriban 14,000 wanapata ajira katika huduma ya umeme ifikapo mwisho wa mwaka huu.
Tumekubaliana mambo ya soko. Mimi nilisimama nikasema hata kina mama mboga watafanya kazi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna usafi. Leo tumetangaza tunakamilisha soko ya Ndaragwa. Tunaanzisha soko ya hapa Mailo Inya. Hapa Nyandarua tumeweka shilingi bilioni 1 na milioni 50. Mpango yetu ni kuunganisha watu 14,000 wapya Nyandarua katika huduma ya stima ya last mile.
Hata hivyo, vita dhidi ya dawa za kulevya na mihadarati nchini hazingekosa nafasi katika ziara hiyo ya Rais Ruto eneo hilo, Rais akitangaza waziwazi kuwa anaunga mkono juhudi za naibu wake katika kukomesha uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya nchini.
Mimi nataka nikubaliane na Deputy President. Hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu wahangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache.
Mercy Sami, Undugu TV.